Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani ni wajibu juu yetu sisi kumshukuru Allah na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya yake tukufu, inna Allaha, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake watukufu, yusalluna ala nabi, wamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mumtolee salamu. Katika aya kama hii Allah subhanahu wa ta'ala alielezea juu ya salatu ala nabii. Hapa kuna tashwik wa tadhwik, kuna kuonjeshwa, tumeonjeshwa na tashwik, tumepata ile shauku ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu sisi tumsalie, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusipomsalia, kwanza tujue hatumpandishi daraja wala hatumshushii, bali tujipandisha wenyewe daraja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala yake moja walipo kwa 10. Allah subhanahu wa ta'ala, ukimsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala moja, Allah yakupandisha daraja 10. Hasa katika mwezi huu wa mfungo sita tunajua tumeingiliwa na mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao kwamba kulitokea matokeo makubwa katika Uislamu. Kwa hivyo tujilazimishe juu ya swala la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi kama huu, kile tunavyozidisha kumswalia ndio tutazidi kupandishwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelezea ubakhili. Kuna ubakhili wa kipesa, ubakhili wa kila design, lakini kuna ubakhili ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaelezea sema, albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye kwamba itatajwa mbele yake na wala sio ni mwenye kuniswalia. Basi ndio bakhili katika mabakhili wale wakubwa ambao kwamba wapatikana katika ulimwengu kama huu wa dunia. Mpaka hapa itakoma nikiwachia usia wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwe ni wenye kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila siku kwa uchache mara 10, kwani hii salatu ala nabii ndio yenye kwenda kutusaidia sisi kesho yaumul qiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.